Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda, mnapokuwa na viwanda inalenga zaidi uzalishaji. Kwenye uzalishaji lazima mtengeneze wataalamu ambao watazalisha. Tunapoanzisha somo la kilimo kwenye shule yetu, pia tuna ploti ambayo tumeianzisha ambapo watoto watajifunza kuzalisha yale mazao, lakini pia kupitia ili somo la kilimo watajua namna ya kuiprocess, na pia unapokuja unaleta hichi kilimo ukaweka na computer science kwenye dunia tuliyopo sasa hivi, teknolojia ni muhimu sana. Huyu mtoto akiwa anaijua teknolojia vizuri atafanya masoko, atafanya networking kupitia hii teknolojia ya mfumo wa kompyuta kama tulivyosema tumeileta. Kwa hiyo itamsaidia huyu mtoto kuwa mtendaji zaidi kuliko kuwa na karatasi nzuri amefaulu, lakini kwenye vitendo hawezi akafanya chochote. Kwa hiyo pia tunapoanzisha huu mfumo na tuna computer lab ambayo huyu mtoto atajifunza, anapomaliza pale anaweza kafanya kazi kwa ule utaalamu ambao anakuwa ameupata shuleni katika haya masomo mapya, lakini pia hata yale yaliyokuwepo. Pia tumeanzisha somo la Kifaransa, French. Hii ni lugha ya kimataifa na kibiashara. Kwa kushirikiana na ubalozi wa Ufaransa tumeanzisha somo hili mwaka huu, na ifikapo Julai tunaenda kuwa na kidato cha tano wakiwa wanasoma combination ya KLF. Nne, uwepo wa Wi-Fi kama ilivyoelezwa hapo juu, serikali imeruhusu shule ianzishe masomo yafuatayo katika kidato cha tano yanayojumuisha computer science kama ifuatavyo. Tutakuwa na PMCS, yani Physics, Mathematics and Computer Science. Tutakuwa na Physics, Computer Science and Geography, yani PCSG. Pia tutakuwa na Chemistry, Biology na Computer Science, yani CBCS. Hii ni mara ya kwanza kabisa tahasusi hizi kufundishwa nchini kwetu. Serikali nayo imelipokea jambo hili kwa furaha na kutuhamasisha tuendelee kwa kuzingatia masharti kadhaa. Vijana wengi wenye vipaji hivyo kokote waliko Tanzania wamekuwa na kiu ya kusoma computer science kwa A level, lakini hawakuweza, na kwa sasa wataweza wakiwa Eagles High School. Ninawakaribisha wote Eagles High School waweze kupata fursa hizi. Kwa upande mwingine, shule imezidi kuboresha huduma zake kwa kuajiri mwalimu mtaalamu wa ushauri, professional counselor, kuwahudumia watoto na jumuiya nzima ya Eagles High School. Tunatoa clinic special kabisa kwa siku za Ijumaa na Jumamosi na wadau wote wanakaribishwa. Pia viongozi wa dini wa madhehebu yote hushirikishwa siku za Ijumaa kwa utaratibu uliopangwa na serikali. Kwa pamoja, juhudi hizi zinatupa mtoto mwema, mkakamavu, mwadilifu, mzalendo na mwenye kujiamini. Aidha, tumeajiri walimu wawili wapya ambao ni wazazi wa kazi, tunawaita hivyo, ama resident parents. Hawa wanawasimamia watoto baada ya masomo yao yakiisha muda wa saa 10.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.